Mimi kwa majina naitwa Nuru Uwezo Kambanga, ni diwani wa kata ya Namangale iliyopo ina halmashauri ya Mtama. Leo tulikuwa na kikao cha bajeti 26/27. Ni bajeti ambayo kiujumla imegusa maisha ya watu. Na imegusa maisha ya watu kwa sababu ni bajeti ambayo imegusa kwenye sekta ya wakulima. Na tunapozungumzia wakulima kwenye maeneo ambayo sisi tunaishi, kwa maana kama kata ya Namangale, maana yake asilimia 90, ni zaidi ya asilimia 90 wananchi wetu ni wakulima. Na bajeti hii imegusa wakulima kwa sababu tulikuwa tunatamani, wakulima wanatamani pembejeo, wanatamani elimu, wanatamani ili walau sasa uzalishaji uongezeke. Kwa hiyo kwenye hii bajeti ambayo tumeipitisha moja kwa moja inaenda kunufaisha jamii ya Mtama, lakini na wananchi pia wa eneo langu, kwa sababu kwa mfano msimu uliopita tulikuwa na zoezi la ugawaji wa pembejeo, madawa, lakini awamu hii tumeboresha zaidi kwa sababu tumejikita kwenye kilimo, kwa sababu ndio uti wa mgongo wa maeneo ya Mtama, lakini hususan eneo la Namangale.
Kwa hiyo tunaamini kupitia bajeti hii wananchi wanakwenda kupata maendeleo na uchumi wao wa mtu mmoja mmoja na halmashauri unakwenda kukua.
Bila shaka, kwa sababu kwenye hii bajeti, kwa maana ya ishu ya kilimo, pale kuna ishu ya elimu, kuna ishu ya mbegu, kuna ishu ya madawa ya kupuliza, ni kwa maana ya kuua wadudu. Kwa hiyo ni imegusa kwenye kitu muhimu na ni kitu ambacho wananchi wanatamani wakipata kwa kipindi hichi, hasa hiyo ishu ya elimu. Kwa hiyo inakwenda kujibu kabisa zile hoja za wananchi kwenye maeneo ambayo tunataka.